So our air is defiled, imenajisika. It's unfortunate kwamba wakati damu ya watu inamwagika wengine wanapata vyeo. It's unfortunate. Bila kujua kwa nini hii damu inamwagwa na ni ya nani. Tuna damu tu moja ilimwagika kutuweka huru, na ni damu inafunga anga yetu. So Kristo, nimechukua ushukani, mwalimu na viongozi nimechukua ushukani saa 5 na almost 45. Nataka mnisaidie mkimaliza ibada, mnipe wakati wa kutosha, kwa sababu I need time. Wakati mwingine mnisaidie time kwamba by saa 5 everything iwe done. Nahitaji niwe flexible na Mungu kwa sababu si mimi, ni nguvu zake. Justice ni mwenye hiyo damu. Mwenye damu ya mtu ni nani? Ni muumba wake. Are we together? So hatuwezi kudanganya kwamba tutabarikiwa, tunaomba baraka wakati wengine wanalia. Hiyo haiwezekani. Somebody take this message. Na siku nyingine sijui kama mnaweza weka TikTok iende wasikie kwamba damu ya watu ikimwagika wasifanye mzaha, because wanaweka sisi sote hatarini. Haujui ni nani na dai mwingine. That's why yani hiyo inaitwa awkward position. Awkward position, yani unajikuta katika hali haujui vile utajitoa ndani. Just because somebody somewhere has refused to do what is right. Hiyo ni kitabu cha Methali 6:16 kuendelea. Sitasoma kwa nasoma. Ati vitu ambavyo Bwana anachukia. Maybe we can just read it. Proverbs 6:16. Vitu ambavyo Bwana anachukia. Mojawapo ni wakati damu ya watu yake inamwagwa kiholela holela. Mungu anakasirika. Na wakati anakasirika, kuna uwezekano wewe ama jamii yako ama mwenyewe ulipie na hujui vile ilifanyika. Ni kama unazaliwa na baba mchawi, aliua watoto wa watu, alikandamiza watoto wa watu, wewe unaruka kichwa haujui kwa nini. So maana sikila naruka kumbe read the season. Weka tu antenna, just set the antenna. Inasema nini? Antenna ya saa hii inasema nini? The country is mourning. Wakati wameteremsha flag za half, inamaanisha nchi ina mourn. Hatuwezi kupretend tuseme tunataka tubarikiwe saa hii tucheke, kwa sababu it is commanded by the president. What does it mean? It means what you need to do is to pray for those families. Hata kama hujui, hata kama una huruma, jifunzeko tu kuombea. Kwa nini wamesema country iwekwe nchi, flag iwekwe nusu? Why? Sijui kama watoto wengine wamepatikana. Kuna watoto hawajapatikana. So kanisa tunajifanya tuko sawa? Vitu sita ambavyo Bwana anachukia. Na hii kitabu siku moja nitatafuta mtu wa TikTok atume tu iende mpaka State House wasikie vitu ambavyo Bwana anachukia. Tuache kubombezana ati God loves you. There is peace when there is no peace. Umekuja unataka nikuombee. Sasa nitakuombea na nchi kuna hatari. Sasa nitakuombea. Siwezi kuweka kila mtu hadharani. Lakini nikisema nianze kutabiri kila mtu mambo yake, Ni Yesu aniruhusu nifanye hivi. Bwana asifiwe. Yesu anataka tuwaokoe. So vitu sita unaposoma, underline yours.
And by grace of God, those who listen to me, those watching me, underline what is it that is making God angry. Mungu ana hasira na sisi. Ati Mungu ana watoto wadogo wanakufa for flag. Hapana. Soma tuone katika jina la Yesu.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi,
Ngoja hapo. Macho ya kiburi. Tuna watu wana kiburi. Hata Mungu akiongea hawashtuki. Kuna viongozi wa kiburi. Hata nini ifanyike hawatingiki. Ni kama this country is their property. When this country belongs to God, Psalms 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Hakuna mahali utaenda nayo. Macho ya nini?
Ya kiburi,
Tuna viongozi, tuna watu hata nini itendeke hawashtuki. Sometimes I like the leadership of Israel. The prime minister, mtu mmoja akikufa tu hivi, hata akiwa mkutano, he calls off the meeting. He flies back to the nation. I'm sorry, but I like those principles. Hallelujah. Uliza tu jirani yako, ukifikiria what is wrong kwa ufahamu wako. Uliza kwa hiyo jirani yako, mwambie tu wewe, what do you think is wrong with this our country? Ukifaulu mwambie ni kwa sababu ya unafiki yako ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ehe. Macho ya nini? Ya kiburi.
ya kiburi.
Hata kanisani mtu namwambia wacha hii dhambi, kwa mbele sana. Amekauka tu uso. Hatingiki. The Bible is very clear kwamba ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Wakati mambo yanatendeka, Mungu anataka we humble ourselves, turudi chini. Lakini mambo yanatendeka, watu wako juu. Vijana wamekufa tu juzi, kuna watu wako tu juu, hawatingiki. Wakati vijana wengine wameuawa, wengine mpaka saa hii hawajapatikana. Unaona hiyo blanda? Kuna vijana, kuna watoto wa watu mpaka saa hii from Gen Z issue hawajapatikana. Na mtu ana kiburi somewhere, hashituki. This ndio inatuletea matatizo. Sasa wengine wanalipwa makosa hawajui. And nobody is able to speak the truth. Bwana asifiwe. Sometimes nakereka sana. Bwana asifiwe. Because wanafanya kazi yetu inakuwa ngumu kama watu tunaoomba Mungu. Kwa sababu Mungu amekasirika. Na you cannot go to a boss amekasirika umuulize mshahara. Atakufuta kazi. Huwezi kwenda kwa boss umwambie nataka salary increment, na the past 5 days akiangalia vitabu no income. Anaangalia vile anaweza kupunguza wewe kwanza, umtokee kwa mzigo. So tunapoenda mbele za Mungu anatuangalia. In fact, nyinyi ndio mmemess up, especially the church. Hallelujah. Nani anako tayari kusikia injili hii? Ama umekasirika? Nibebe mkono kwa nyuma. Macho ya nini? Ya kiburi. Macho ya kiburi. Yaani hakuna kutingika. Watu wanagoma, watu wanalia, wengine wanakula vinono na hawashituki. You see that? So do you think what you feel, God does not feel? God also feels. When the poor cries, God listens. Wakati masikini wanalia, Mungu anafanya nini? Na akisikia anashika mvua, inakataa kunyesha. Na akiachilia tena mnaanza mbio. Kwa Ni hasira. Macho ya kiburi. Ask your neighbor, when the word of God, wakati neno la Mungu linahubiriwa, macho yako ina kiburi ama unashtuka? Endelea.
Ulimi wa uongo.
Ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo. We are now creating a precedence of lies. A leader can just lie and go scot free. Hizo ndio vitu vinakera nani? Mungu. Nitawasaidia, nitafanya hii, na unajua tu vizuri hakuna. Ni kama mimi nisimama hapa ninasema nataka nione kiwete akitembea. Na najua tu vizuri hakuna kiwete anatembea. Mungu anachukia. There is a limit of service. Mungu anakasirika. Ni kama wewe ni mzazi ukiahidi mtoto vitu mara tatu, mara nne, mara tano, mtoto anakuzoea. Wakati unakuja anakuangalia tu hivi. Anakuangalia tu hivi. Hawezi kuja kukulaki because anajua huyu baba muongo. Udanganye mtoto wako, nitakuletea sweet. Anakuja unasema nimesahau. Kesho tena nimesahau. Kesho utakuja kanakaa tu hivi kanacheka tu, kana huyu ni bure. Bwana asifiwe sana. Ulimi wa nini?
Uongo.
Wangapi waongo wako kanisani? Waongo, beba mkono. Just be sincere. No problem. Nobody is going to harm you. Waongo, beba mkono. Mtu anaambia tu bibi yake, you are the only dear in my life. Na ni muongo. Ati Mungu anafanya nini? Anachukia. Ehe.
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Mikono. Basi sikia hapo sasa. Mikono mwagayo damu isiyo na hatia.
Imwagayo damu isiyo na hatia.
That is where the trouble is facing our nation or the world today. Mtu akiona kwamba he can slaughter you and pass, he slaughters you. No problem. Pass. Mikono.
Imwagayo damu isiyo na hatia.
So kuna damu imemwagwa mwagwa hapa na pale, lakini haijashughulikiwa. Sasa nani anaidai? Mungu anaruhusu idai haki yake, na kudai haki yake ndio unaona tu ajali saa hii watu 5, ajali kidogo watu 10. Ehe. Haya, baada ya hii moto utasikia ingine. Kuna damu mahali haijatendewa haki. We must repent. We must go on our knees and accept that yes, we have a problem. Na Mungu atume mtu ana access, ambie viongozi, they must repent, they must come down, they must humble themselves. Wasituletee kisirani. Wasituharibie nchi yetu. This country is very beautiful. Ukikutana na foreigners wenye wanatembea Kenya, wakifika Kenya wanapenda Kenya sana. Hey. Nyinyi mnatamani Marekani. Wamarekani wenyewe wakikuja Kenya, they love this country. Hata hataki kwenda. Hii Bungoma yenu, wengine wakitoka sehemu nyingine wakileta transfer kwa wafanyikazi nakutana nao, wakimpiga transfer na resign. But kuna watu wanatuharibia nini? Hewa. Haleluya. Hao watu ni nani? Wale wamewekwa katika jukumu mbalimbali. Mbalimbali.
Loved, by the way. And it has very hard-working Kenyans. Kuna very hard-working Kenyans. Very hard-working Kenyans. But they are frustrated na wenye kiburi somewhere. Mniombee tu nikisema hivyo. Sasa najua wengine haiendi mzuri nao. Wengine wanasema tu mtumishi. Handu hano. Wakhanyola sasa ilima khwamiriyosi. Basi uno wakhamirosi ati nacha bulayi. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe kanisa. Sijui kama tuko sawa. Tuko sawa? So wakati unapita kwa barabara kuna damu inakuita, nasema kuja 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 kuja. Unaona sasa? Lazima tuombee damu ya Kristo iweze kutakasa nchi yetu. We need to call upon the blood of Jesus Christ. We need to call upon his name, his name. Seasons. Sometimes leaders understand seasons. Just come and just go flat. Hata tunatoa hivi viti, tutoke katika comfort zone. Kuna watu wamekaa tu nje, hajui mtoto wake ako wapi. Umekula, umetoka kwako, ingia tu kanisani, weka kiti kando, weka flat, ambia Mungu nimekuja, unionyeshe penye ninaenda ni salama ama kuna hatari. Sijui kama mbele iko salama. Nani anajua kesho kama iko salama? Hey, we must come out of our comfort zone. Endelea.
Moyo uwazao mawazo mabaya.
Moyo uwazayo mawazo. Look at your neighbor. Muulize tu, ni moyo wako inafikiria nini saa hii? Mwingine anasema si huyu nani alileta huyu karibu na mimi? Na anajua tu huwa tusikizani. Wako ama wako? Ke kali sasa tafanya aroma kali. Nani alileta? Yaani akele kale afikiri, yani nani alifanya mistake ya huyu Asha aliniletea huyu hapa kwa nini? Moyo wazayo mabaya. Wewe mbele ya bosi wako. Maombi yetu at the end of the day inaenda mbele za Mungu. Inapofika question mark, pa mawazo mabaya, ana chuki na mwenzake, ana jealousy na mwenzake. Haiwezi, wacha nikwambie, hakuna muujiza kwako, hakuna uponyaji kwako, kwa sababu Mungu anataka heri wenye moyo safi, maana watafanya nini? Watamuona Mungu. So the condition of seeing God is a clean heart. But unfortunately, three quarters of us, the hearts. Hey, ati huyu sasa amejiona, ati huyu siku hizi amejenga nyumba, ati huyu siku hizi ana gari, ati huyu mawazo mabaya, hauwezi kumuona Mungu. No corruption. Kufikia hapo kuna corruption. Terms and condition. Clean heart, clean hearts, holy life, righteous life. You see God. Miracles granted. Your prayers granted. Somebody say amen. Again? Yes, corruption ni yenu. Mbinguni hakuna ati nakupaka mafuta mingi, hata nileta anointing oil nikumwagie mwili mzima. Kama wewe ni moyo mchafu, you are just dirty as that. Nivae mavazi yangu yote ya kupendeza mbingu yote, lakini wewe moyo wako unawaza mabaya, you are just a sinner as that. And your destiny is where? Hell. Nilikuwa mahali nikahubiria watu nikawaambia twende left Twende right, twende ahead, behind. The penalty of sin is death. It has not changed. So tutabombelezana tu, tutabombelezana, hide and seek, hide and seek, hide and seek. But finally utapewa chapa pap out. Ile ndo anaitwa Bwana wa mabwana. Nundi sikakholekho sindu baba. He's called God. He has done nothing. Nyinyi hapa mtalia, mtalia, mtalia kwa mzuri. But with him nunzalangulakho baba. Ali sikakholakho sindu ta. Ali we angalia, niangalia hapa. Kwa Mungu wewe ni kama tu chikuni, anafanya tu hivi. Hivi tu. Ni yako kwisha, history changes. Sekabonekho sindu ta. Bali sikesindu khe. Kwa Mungu tafadhali, huwa nakaa ibada zingine mpaka naboeka. Unajua ibada zingine unaweza enda mahali ibada na ukaboeka tu, watu wanaongea maneno unajua tu hii ni uongo mtupu. Baba, tunamuombea sana, umpokee kule nyumbani kwako vizuri. Sijui wanasemaga kuna lugha siku hizi imekuwa wanasema. Kuna lugha siku hizi wanasema, ndugu zangu, sitaki kusema jina. Wanasemaga nini? Ati nini? Kuna wanajaribu kupaka mafu? Hapana. Mungu tena, Mungu hajaonako kitu. He has done nothing. Somebody said there's God in heaven. He's watching your steps. He's watching what you do. He's watching your character. He's watching your behavior. It is a matter of time to catch up with you. So uongee kwa sauti. Wanaongeanga lugha fulani. No mundu kanjire khumika bandu. Mundu kanjire khumika bandu baba bakhamusikha. Ameanza kunyonga watu usiku. Ati katoto kengine nilienda mahali nikapata watu ati nani wajazika mama na ameshanyonga mjukuu. Huyu kweli hata tukiomba sala hizi zote na tumwage maji matakatifu. My friend, we are wasting time. Tuambiane ukweli, ukweli. Kuna majina, kuna jina siku hizi wanalisema, wasijue wamelitoa wapi. Ati walale salama, sijui walale salama, wabarikiwa, sijui, I don't know. Wanasemaga nini? Nyinyi ndio mnakuanga huko mnajua. Ati ampe Bwana raha ya milele. Bwana ampe raha ya milele. Wakati mtu moto aka anarudi kunyonga watu, anataka arudi kwa sababu moto umewaka. Ati Bwana ampe raha ya milele. Bwana ampe raha ya milele. Kumbe anapea mtu moto. Mtu anakimbia hana pa kwenda. Haleluya! Angalia jirani. Mwambie wewe kikiumana saa hii unaonaje? This is a gospel thing people don't know what here. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka gospel ya kuambiwa saa hii. Ningekuwa naongea juu ya watu kubarikiwa, ningeongea vile watu wananunua, watu wanapata vitu vile watainuliwa, unasikia kelele za furaha. Hapana, mbingu haina furaha. Ati Bwana mpe raha ya milele. Bwana mpe raha ya milele. Wakati mtu hakukula. Mama alinyonga mtoto usiku. Sijui amefanya nini. Anataka ng'ombe. Ewe ni enja, ile njaa. Anasikia njaa huko. Bwana asifiwe sana. Hey. Hiyo ni matatizo. Matatizo. Ambia jirani yako tu, moyo wako unafanana namna gani? Before you pray, before you come to give your offering, kabla hujaleta sadaka yako, is your heart clean?
Your heart worthy? Is your salvation worthy? Before you come and offer the offering. That's the trouble. Na nini inafanya dhambi watu wanapigwa, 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 wanaitwa namna gani? Wanapigwa properly kwa sababu ya kanisa. Tunapakana mafuta. Mawazo mabaya.
Miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Miguu iliyo myepesi kukimbilia nini? Maovu. Wewe umewahi mahali kuna kisirani, watu wana mkutano hiyo haitwingi na hawatangazi. Kwanza kuna ndugu zangu wanaitwa boda boda. Ngekora sana mwate ne kemaro leo. Sasa kama ile sina si anga hiyo ike naongea uchafu kema. Yaani vile mtu anakuja tu anaweka kando anasimama. Kanja chimba. Anasimama, anakia story. Anasimama, anachangia. Anachangia, hajui vile ilianza, anajiingiza kwa maovu, hajui vile ilianza. Usiendenge tu mahali haujui nini imefanyika na unaingia unasimama pale. Ati Kora, Abiramu na Dathan katika namba 16 walikuwa wameasi. Na Musa akasema kesho tunataka kujua kama ni Mungu wa Musa ama ni wa Kora, Abiramu na Dathan. Haleluya. Sasa wakati walikuwa Mungu anataka kushuka, wengine wanakuja kusimama pale. Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea? Kama kwa street, wengine wanapigwanga risasi hivyo innocently, kusimama kuangalia, na hajui risasi inatokea wapi. Sheria ya risasi ikilipuka, msikie, ni kulala chini flat. Lakini kwa sababu Wakenya ni wajeuri, anainua kichwa. Sasa wanasema kuna watu wana marisasi ya vichwa na hawajulikani. Kuinua Kenya abado yenga paka. Na hajui risasi imetokea wapi. Sasa katika kuinua kichwa, kuinua macho na kuinua kichwa pia na kumbe kuna ile inaitwa, kuna lugha yao, lugha ya mapolisi inaitwa stray bullets. Inakupata kama umeinua Msiwe tayari kuingilia mambo haujui vile imeanza. Sasa wakati hiyo mkutano imeitishwa, Musa ameitisha mkutano mkono wa kulia, Dathan wanasema pia sisi tuna Mungu. Basi kuna wale walienda tu pale, ngebola wasabali hanewelekehiu ikawameza. Over 250 people, thousand perished. Wenye walikuwa na njama na walikuwa watu wangapi? Watatu. Basi wengine wakakuja kusikiliza, kumbe ulikosana na Musa kwa nini? Mwingine pia akakuja, ulikosana na Musa kwa nini? Ulikosana na Musa kwa nini? Ati jana Musa aligombana na Dathan. Ati unasema nini? Kumbe judgment imefika. Mambo siyajua, wachana nayo. So unaposikia watu wanapiga marisasi, hapana taka kuona vile huyu anaanguka. Wewe lala chini. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. These are the things Mungu tunayeomba atuponye, atubariki, amekasirika. Kwa sababu kwa hao watoto maybe kuna mtu justice mwenye angeleta haki katika nchi yetu. You never know. So Mungu anakuwa na hasira. Uliza jirani yako, as you prepare to pray, is your heart clean? Have your legs contributed to problem somewhere? Miguu yako imechangia shida mahali? Miguu iliyo tayari kwenda kwa maovu? Ati mtego hushika waliomo, mtego unashika na wasio kuwemo. Sasa wasio kuwemo ni nani? Ni watoto hao wanachomeka moto. Wasio kuwemo, unatoka nyumbani vizuri, unaenda kusafiri, kumbe unaenda kupita mahali judgment is to be delivered, unajikuta pale katikati.
Kwa hao watu nasikia kisirani imepatika, kuna kuanga tu mtu mmoja ama wawili ndio ameleta kisirani. Hata ukisikia ndege imeanguka, kuna kuwa tuna mtu mmoja alikuwa ndani. Mungu amekasirika na hawezi pita hiyo sekundi, analalisha Airbus yote chini. Hello. Inua mkono wako. Ambia Bwana Yesu, nisamehe. Ninaishi katika ulimwengu, katika nchi ya watu wasioshuka, kiburi, majivuno, ufisadi. Nisaidie nisimame katika pengo, nchi ikapone. Na ikiwa pia nimechangia kwa sababu ya wewe kuona hasira, Baba nisamehe. Can you pray in the name of Jesus? Just pray, just pray. Kila mtu omba mahali ulipo. Pia Bwana, mioyo yetu michafu, mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu imefanya hatuwezi tukakukaribia. Hatuwezi tukakukaribia. Forgive us, Lord. Ambia Bwana tusamehe. We need our country to be secure. We need our children to be secure. Ni hasara. Maybe from these children kuna good doctor. There's a good engineer ambaye atakataa rushwa watu wasiharibu barabara. Shetani ameua. Ambia Bwana tutusamehe kwa damu ya watoto wasio na hatia kuangamia na moto. Baba tusamehe. We have sinned against anger. Wacha tu neema yake ikutoshe. Pigia tu Bwana kwa ajili ya uzima ambao Bwana amekupa. Na ndio sababu last week part 1 huko chini watoto wanapoenda shule nilisema tu dedicate hapa. Somebody hakujua ni nini nafanya. You can see the results. Mungu hanipi kitu kufanya chenye si cha mzaha. That's why we dedicated our children. Mzazi alitoka na mtoto wake akiwa na furaha akampeleka shule. Si ugonjwa, si malaria, si typhoid, si mpox, si whatever, lakini unasikia tu it's very painful. That's why tulikuwa na dedication of our children. Kuna watu hawakulipata, lakini kuna wachache walipata. Bwana asifiwe sana. So kaa tayari. We want to call upon the King of Kings. Tunataka kumuita mfalme wa utukufu ambaye ndiyo Yesu, aingilie kati maisha yetu, kwa sababu hatuamini viongozi. Wakati wengine wanakufa, wengine wanaunda pesa. Those are the Kenyans. Wengine wanaona pesa vile wataallocate pesa hapo. Wakati shida inaingia, kuna wengine wanaunda pesa, na hiyo pesa ina circulate na circulate na kufikia, na ni pesa chafu. It's called dirty money. Inapita pia kwako, inafikia mwingine. That's how the nation is divided. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Psalms 24 from 7 katika jina la Yesu.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ehe. Milango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ni nani mfalme wa utukufu?
Nani mfalme wa utukufu?
Bwana mwenye nguvu hodari,
Bwana Mungu
mwenye nguvu hodari,
mwenye nguvu hodari.
Bwana hodari wa vita.
Bwana hodari wa vita. We need to call upon the God of war. It's called Jehovah Nissi. Mungu mwenye vita, mtu wa vita. Mungu mwenyewe pia ni Mungu wa vita. Lazima tumuite aokoe hii nchi na majangili. Wangapi wanaona we need to pray? Yes, we need to pray. Na nani anaweza hii? Ni Mungu Kubwa.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mtu aseme ninakuita Yesu katika vita vyangu, katika nyumba yangu, katika afya yangu, ninakuita, nakuhitaji katika kutoka kwangu, ninakuhitaji kesho yangu, ninakukaribisha mfalme wa utukufu, Mungu mwenye vita, hodari wa vita, tunakuita katika nchi yetu, katika kaunti yetu, katika region yetu. We call upon you. Daudi akasema nitainua macho yangu, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wa Kenya unatoka wapi? Msaada wetu unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu. Kwa sababu hatuwezi amini yeyote. Can you trust your manager? Can you trust your leader? Yes. Kiburi, ujeuri tu. Watu wakilia, wengine wanatengeneza jobs. Jeuri, kiburi. Basi kuna Mungu mwenye vita, tutamuita. Hata akiweza, ikiwezekana afyeke hii watu wote, atuondolee mbele. Ngapi wanakubaliana na mimi? Weka mkono kama unakubaliana na mimi. We are suffering. Kenyans are suffering. Hallelujah.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Ati ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu. The King of Kings. Somebody say mfalme wa wafalme. Psalms 23 and then Isaiah 35, 3 and 4. As we conclude, twende mbele za Bwana. Just trust shida ambayo umekuja nayo, amini kwamba Mungu atakupigania. Wakati tunaomba kwa haki na wakati unajali mwingine, kwa nini Mungu asijali yako? Lazima atajali yako. Wakati unalia na wengine, kwa nini Mungu asikuhuzunie? Mpaka Mungu akufanye nini? Akuhurumie, si ndivyo? So usiwe na wasiwasi kwamba mahitaji yako it is well catered for. Yes, Psalms 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Sisi sote tunataka tuseme haya maneno. Anaposoma enda tu pole pole, sisi sote turudie hii maneno kwa sababu we need the defense. Nataka kuwekea ukuta wa ulinzi kwa sababu unapotoka hii lango hatujui nani unakutana na yeye. Unapoenda kule nyumbani, unapoenda mahali pa kazi, haujui nani yako next. So nataka asome tu kwa mwalimu, soma tu pole pole na turudie sisi sote.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua kuna watu ambao mwili umejaa sana. Kila kitu nafanya hapa kiko spiritual. Can you believe? Na umaanisha hayo maneno naongea. Because we are in the presence of God. We are in the house of God. So maanisha maneno haya kwa sababu si maneno tu. I am praying with you. We are praying a corporate prayer. Tunaamini tu maisha yetu na mchungaji Yesu. We are just trusting our lives with one shepherd called Jesus Christ of Nazareth. Because outside we have people we don't trust. Somebody say amen. So, tunataka tujengeane ukuta wa ulinzi. Tuaminie Mungu maisha yako. Fika 2025, 2026, 2027, si ndio? Ndio tena.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi
Majani.
Unapotoka, unapoingia, Mungu akuandalie. Najua tuna maadui. I am directing you, ninawaelekeza katika hali ya kuomba. Ninakuelekeza katika hali ya kuomba, katika hali ya kuomba. We are praying. Ningekuwa mimi wewe, ningekuwa kwa magoti. Ningekuwa mimi wewe, ningekuwa kwa magoti. Because ninakuelekeza katika hali ya kuomba. Wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameikata mapingo ya chuma. Wapumbavu yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Inua moyo wako as we pray. I give a order from today. Msichana huyu anakaa huko nyuma na anakaa katikati ya intercessors. Tukiwa na mambo mazito kama haya, tutataka this disturbance. Atakuwa anakaa huko nyuma na ushers ama na intercessors wanamweka katikati. Tuko na mambo mazito ya kupigana nayo. I don't want that this disturbance. We are facing a serious issue in our nation, in the air. Kuanzia leo anakaa huko nyuma. Just lift up your voice. Inua tu mkono wako mahali ulipo katika jina la Yesu. Sema Bwana, imetosha. Turehemu. Sisi ni kazi ya mikono yako. Kukiwa na maovu yametendeka na viongozi wetu, Baba tusamehe. Baba tusamehe. Kukiwa na dhambi imetendeka kanisani inasababisha mapigo, Baba tusamehe. Yesu tusamehe. Yesu tusamehe. Yesu tusamehe. Baba, tunakuja mbele zako, tunakukabidhi maisha yetu, tunakukabidhi maisha yetu, tunakukabidhi afya yetu, tunakukabidhi njia zetu. Baba, tulinde, tuongoze nchi yetu, taifa la Kenya ni mali yako Mungu. Taifa la Kenya ni mali yako Mungu. Tunaomba amani, tunaomba amani, tunatubu. Baba tusamehe. Yesu tusamehe. Ambia Bwana tunakuhitaji, bila wewe hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi. Tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako. Amini mahali ulipo as I pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kuokoa kama wewe. Tunainua macho yetu mlimani, msaada wetu unatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwako Mungu.
We petition heavens this afternoon. We petition heaven this afternoon. Jesus Christ of Nazareth, save our country, save our nation, save our nation, save our nation, save our nation. Hatuwezi Mfalme, hatuwezi Bwana. Watu wako wanatangatanga, wajui waende wapi, hawajui wamwamini nani. Sote tunainua macho yetu mbinguni. Msaada wetu unatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwako Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu. Baba, usiache nchi yetu ikaangamia kwa mikono michafu. Oh my Father, my God, may you have mercy upon our nation. Your people are crying, your people are tormented, your people are suffering. God have mercy. God forgive us. God have mercy. Lord have mercy this afternoon. Look upon the prayers of your people. Take 1, 2, 3 to the storm heaven and act on behalf of our nation. We cannot afford to lose this beautiful country. We cannot afford to lose our children. We release the blood of protection upon our children where they are. Tunaachilia damu ya ulinzi kwa watoto wetu popote walipo. Tunaachilia damu ya ulinzi katika watoto wetu. Tunaachilia malaika walinzi juu ya maisha yao. Baba, usituache. Asante Mfalme. Naombea wazazi ambao walipoteza watoto wao kule. Baba, watie nguvu. Baba, watie nguvu wakati wa majonzi. Familia ambazo zimepoteza wapendwa wao barabarani, Baba, watie nguvu. Walio na wagonjwa hospitalini, na tuma neno la uzima na uponyaji. Wengi wamekuja hapa wanapitia hali ngumu, e Mfalme, fungua mlango wa kutokea. Wale wanagonjeka magonjwa yasiyotibika, Baba yangu, wewe ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Wale na uvimbe tumboni, Baba, unafungua. Walio katika mahusiano ambayo haiendi popote, Baba, unainyorosha.
Mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, Bwana hodari wa vita, wewe ni mfalme wa utukufu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunakuita leo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego, tunakuita leo, Mungu wa Elija, unayejibu na moto, jibu sasa, jibu sasa, fungua milango, milango ya ufanisi, milango ya amani, milango ya ndoa, milango ya ndoa, milango ya ndoa, fungua. Asante Mtakatifu, Baba mfalme wa utukufu, tunakuita leo, ninakuita katika hiyo nyumba ambayo haina mawasiliano, ninakuita katika hiyo ndoa ambayo haina mawasiliano, ninakuita katika hiyo familia ambayo njia zote zimefungwa. Mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, sasa shuka Masia. Mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu ni nani? Bwana hodari wa vita, tunafungua mlango ukaingie, nyumba za watu wako ingia, mioyoni mwao ingia, katika afya yao ingia. Baba, mupe mtazamo mwingine katika malango ya taifa la Kenya. Baba, tunafungua ukaingie Yesu, tunafungua ukaingie Yesu. Peke yako umepewa jina lipitalo majina yote, umepewa jina lililo juu ya majina yote, jina Yesu Kristo. Wana wa Israeli walitangatanga, walitangatanga huku na huku, wakakosa msaada, lakini walipokuja kwako wakapata msaada. Baba, kuna mtu ametangatanga kutafuta kazi, kuna mtu ametangatanga kutafuta kazi, kuna mtu ametangatanga kutafuta kazi hajapata. Baba, mfungulie huo mlango leo, akajue kwamba kumbe Mungu wewe uko, wewe ni jana, leo na hata milele, haujabadilika. Asante kwa huo mlango unaofunguliwa, asante kwa ukombozi huo, asante kwa huo uzima, asante kwa kuondoa hiyo kaburi katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, Lord. Nena Bwana, fungua hizo nguo, fungua hizo certificates, fungua hizo nguo, fungua hiyo nywele ilichukuliwa, nyota ya watu wako ikang'ae tena. Kuna mtu nyota yake inang'aa tena. Kuna mtu anafunguliwa hapa, kuna mtu anarejeshewa amani. Vichembechembe, magonjwa ya kansa ninaiteketeza kwa jina lako. Jina lako Yesu liko juu ya kansa. Jina lako Yesu liko juu ya kansa. Jina la Yesu liko juu ya kansa. Jina la Yesu liko juu ya kansa.
Yake kama Mungu. Kutana na mahitaji ya kila mmoja kama Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Kwa sauti.
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya.
Si vibaya. Mtu analeta pesa nusu ya 100. Je, wewe unapima nani sasa? Tuko na kazi mingi ya kufanya, tuko na misalaba, tuko na kazi ya kufanya. Unatuletea pesa.
Je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako?
Ndio.
Asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu.
Ombeni wakati unaleta sadaka zako, omba fadhili za Mungu. We all want to be blessed.
Ili atupe neema.
Sisi sote tunataka kubarikiwa. Nani ambaye hataki kubarikiwa? Nyosha mkono hutaki kubarikiwa. Sisi tunataka kubarikiwa. Kwa hivyo katika sadaka zako, ambia hiyo sadaka utaleta na Yesu amesimama hapa. Haumuoni? Roho amesimama hapa. Haumuoni? Unaleta mahindi imeoza. Unaleta 50 a half. Mwingine analeta pesa ni kama 50 ya kuhonga askari kwa barabara wa traffic. Hakuna Yesu wa traffic hapa. We are coming in the presence of God. Mtu aseme tuko katika uwepo wa Bwana. Kwa sauti, hatuongi na 50 Yesu. Amekunja hivi, baba hata kufungua ni kazi. Maandiko yanasema chukua hiyo 50. Somebody to read in English. Pelekea governor tuone kama utashikwa. In English, somebody to read in English. Ndio liwali. Liwali ni governor. Tuone kama utashikwa. We are not bribing God. We are serving God with our offerings. Tunamwabudu Bwana na sadaka zetu, hatumuongi. Is that clear, church? Hatuongi Mungu, tunamwabudu na sadaka zetu ambaye ni mali yake, si yetu, ni yake. Sasa mimi sichukui pesa yako, lakini usilete pesa nyingine. Huwa naambia mwalimu, ita mtu wa barabara umgawe. Na nikifanya hivyo ni makosa sana. Kwa hivyo nataka tu niseme leo, na mwalimu ukumbushe watu wanapotoa sadaka. Even teach them kwamba hatuongi Mungu. Sasa usifinye tu na unatupa hata hutaki kuangalia. Surely hiyo ni nini hutaki kuangalia? Kitu kizuri unatembea ukiwa na ujasiri. Na wakati unaweka na moyo ambao umekubalika, it is multiplied. It is done what?
Malachi 1:7.
Yes.
By offering defiled food on my altar, but you ask, how have we defiled you?
But you ask,
By saying that the Lord's table is contemptible.
Is contemptible, ni kitu cha kudharau, ni kitu cha kuwekewa. Hapa sio mahali pa kuwekewa chochote. Ni kile kimekubalika kwa manufaa yako.
When you offer blind animals for sacrifice, is that not wrong?
Yes.
When you sacrifice lame or diseased animals,
Diseased animals,
is that not wrong? Try offering them to your governor.
Try offering them. Enda kwa hiyo ofisi ya governor na kakuku kana hara. Tuone kama utakamatwa kama mchawi. Enda kwa governor na kuku inafika hapa ina hara kabisa. Sema basi mwenye anatafutanga Lusaka ni huyu leo. Amejileta mwenyewe mzima mzima. Leo hajajificha, amejileta mzima. Kwa hiyo kama katika kuabudu kuna vitengo vitatu, usicheze nazo. Kitengo cha kuabudu Mungu ni kitengo cha maana sana kwa maisha yako. Kitengo cha kumwabudu Mungu ni kitengo cha maana. Kitengo cha kuomba, usicheze sarakasi na maombi yako, because we were taught. Hata mwalimu mtoto wa Sunday alikuwa anaambiwa prayer is the communication with God. So don't joke with praise and worship. When it comes to the matter to worship God, don't joke. When it comes to the matter of prayer, don't joke. When it comes matter of offering, don't joke. Those three things are the pillars of faith and are the pillars of heaven. That's why Jesus himself is a sacrifice for our sins. Hakuna kitu kingine Mungu amekubali isipokuwa damu ya mwana wa Mungu. Na wewe unaleta 50 and a half. Unaleta 50 umekafinya. Hata kufungua ni kazi. Maandiko yanasema peleka hiyo kwa governor. Yes, maliza tu.
Try offering them to your governor. Would he be pleased with you?
Kama tu governor hata kukubali, na je Mungu wa mbinguni?
Would he accept you?
Will he accept you?
Says the Lord Almighty.
Says the Lord Almighty, not says mtumishi, not says pastor, not says bishop, not says mwalimu. Says the Lord Almighty. Matters of praise. Huyu mtu anaitwa John hapa na timu yake. He can do us a favor spiritually or do us a big harm. Kwa sababu hizi ndio zinaenda kwa Mungu direct. Miujiza ni yetu. Usisumbukane na mambo ya miujiza, hiyo ni yetu. Lakini vitu vinavyo Mungu anapeana attention hizi wakati watu wanainua. Psalms 150 from 146, 147, 148, 150. Maandiko yanasema wenye pumzi wamwabudu Mungu kwa kucheza na kuimba. Mtu asema amen. Basi ikikuja kwa maombi, you are entering into spiritual realm. You are bargaining, you are purchasing for your life. You are purchasing, you are restoring life. Hallelujah. Somebody says, simama ule mtoto, asante. Asante sana welfare. Asante sana, Mungu akubariki. Tunapoingia kwa maombi hivi, we are purchasing spiritual things. Mtu aseme purchasing. Tuna bargain mbinguni, tunang'ang'ana, tunang'ang'ana. Mimi kama mtumishi wenu ninawang'ang'ania mbinguni niwapatie vizuri mpate. Nisipokuwa mkali hakuna matunda kwenu. Sasa pia napambana mbinguni ili ziachilie manyumba zenu, ziachilie ndoa zenu, ziachilie kazi zenu, ziachilie ufanisi wenu. I must struggle to the heaven. That is through what? Prayers. Now it becomes the mountain of economy. Kubarikiwa na kujenga manyumba, kubarikiwa na kufungua biashara mikubwa iko hapa. This determines our breakthrough financially. So it's not me. It is the word of God. That's why wakati wanaleta mavuno lazima kuja mbele. Kwa sababu katika mavuno haya Mungu anataka kuangalia kabisa. Kabisa kabisa. So mlete mahindi ambayo ni nzuri, ni safi. Mimi nyanya yangu alikuwa kabla ya chakula mahindi ya kwanza anavuna mahindi 10 anaweka kwa si baranga kabisa endubi. Ebe change endubi na mwe lutelu na raho na iraku. Bali ilo mkhulundu. Ukikula na chapeleka you'll have it rough. Lakini kuna wajuaji, sema wajuaji. Wanatestia mwenyewe kwa boma. Mwingine anasema ikiingia kwa tumbo nitajua kama iko sawa. Hallelujah. So we are bargaining. Nina bargain baraka zenu. Zingine zimewekwa kwa maji, zingine zimewekwa kwa manyungu wapi? Tuna bargain zirejeshwe. Ati wakati wa sadaka Mungu macho yake mwenyewe anaangalia. Wacha sasa Yesu. Pia Mungu mwenyewe anaangalia sadaka. Aone unatoa nini. Alikupa 1000 unatoa nini? Alikupa 10,000 unatoa nini?
Alikupa milioni, unatoa nini? Mwenyewe anaangalia kwa sababu imetoka kwake. Psalms 24. Psalms Haggai 2:6. Gold, silver, money belongs. Sio majini, sio Illuminati, ni Mungu tu. Kuna watu hapo watabarikiwa. Kuna watu hapo watabarikiwa. Na kuna watu hapo wataona wivu. Wengine wanapobarikiwa. Kuna wengine wataona wivu. Hiyo ndio ukweli. Wa wivu hawakosi. Kuna watu wataleta gari hapa kudedicate. Mtu anafikiri ilikuja tu. Hapana, Mungu alikuwa ana monitor his offerings. By the way, kuna magari inakuja for dedication. Alafu mtu ndani bali nabii. Endelea kusema ndio tusipokee katika jina la Yesu. Haleluya. Naambia wenye umebarikiwa usioneke vibaya ukisema bali navyo. Wanaposema bali navyo unasema ninapokea katika jina la Yesu. Haleluya. Moyo wa nani? Wa Kaini. Mungu akaambia Kaini, si pia ungetoa tu sadaka vizuri, si ningekubali. Mbona unaona wivu? Si imeandikwa hapo? Mbona unaona wivu? Si pia ungetoa tu ningekukubali. So kuna sadaka zinakubalika, zingine zinakataliwa. Wakati Mungu anabariki, unaona mtu asiniora. Anafanya rules. Si utoe. Nimewafunza kitu. Acha tusome maandiko usikie Mungu anasema nini hapa. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana na mali. Ukibarikiwa, ongeza sadaka yako. Hapana kuwa tu mtu wa 50 na umebarikiwa. Wewe ni mwizi katika nyumba ya Mungu. By the way, God was asking me, how many of people tithe faithfully in this church? Beba tu mkono, you give tithes faithfully. Lift up your hand. I want to pray for you. Kama wewe ni mwaminifu wa kutoa fungu la kumi, just come and kneel here. You are sure that you are a faithful tither. Una haki mbingu iachilie baraka zako. Just come and kneel